Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Bila shaka mambo ni mazuri kwelikweli, nami nikiwa tayari mtamboni kuweza kujipanga ili kukuletea vile vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kujili siku hii ya leo. Bila shaka mambo ni mazuri kwelikweli. Mkononi mwangu asubuhi hii kivumbi mimi bila shaka nakuletea gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nakuletea gazeti la Jamvi la Habari, nakuletea gazeti la Habari Leo Mtanzania, Fikra ya Kinifu na gazeti la Mwananchi Tanzania. Bila shaka moja kwa moja nianze na ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Linatupasha nini asubuhi hii ya leo? Gazeti la Nipashe asubuhi hii linaandika tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu, asema IGP SIRRO. Tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu, asema IGP SIRRO, asema Mbowe huenda akashtakiwa, aonya wanaojipanga kulinda kura Oktoba. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili, bila shaka ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri kabisa, utasoma kile kilichoandikwa siku hii ya leo. Mjamzito apata uchungu maabusu afariki dunia. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili bila shaka nalo litakujuza siku ya leo. Membe ataja mpango kuwania urais upinzani, ukurasa wa 4. Zitto apata dawa ya kukwepa figisu za uchaguzi, ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili. Bila shaka kujipatia nakala mambo yatakuwa mazuri asubuhi ya leo, tulivu kabisa. Na kama unavyoliona gazeti hilo likiwa lina muonekano huo. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hivi sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari, nalo likiwa lina habari nyingi na kemkem. 30 MSD mbaroni kwa ubadhilifu wa dawa, vifaa tiba, ukurasa wa 4 wa ndani. Yaliyofanyika sekta ya afya kwa miaka 5 haijawahi kutokea. Kuna dondoo hapa ama takwimu ambazo zimetolewa japo kwa uchache. Jamvi la Habari linakupa kile ambacho kimeandikwa. Zahanati 1198 zimefanikiwa kuwepo kwa awamu hii, hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10, wakati magari ya wagonjwa yani ambulance ni 117, vituo vya afya 487, hospitali za rufaa za kanda ni 3, kusomesha madaktari bingwa 301, watumishi wapya wa afya 14,479. Gazeti hili linaandika siku hii ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kujipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Trilioni 1 kumaliza tatizo la umeme vijijini nchi nzima. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili bila shaka litakujuza siku ya leo kujipatia nakala, mtazamaji wa Jamvi Online TV. TPN yaishukuru serikali kwa kutoweka lockdown. Gazeti hili linaandika siku hii ya leo, ukijipatia nakala ukurasa wa 6 wa ndani utaji nafasi kwa uzuri. Gazeti hili likiwa lina muonekano huu. Haya, nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti pendwa la kila siku, hivi sasa nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo likiwa lina habari iliyoandikwa kwa uzito mkubwa kabisa, maboresho afya ya wavutia wageni, ukurasa wa 4. Tutamshtaki Mbowe kama amedanganya shambulio, asema IGP SIRRO. Jeshi la polisi nchini litamfikisha kortini Freeman Mbowe ikibainika shambulizi lilikuwa la udanganyifu. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili bila shaka la Habari Leo litakujuza. Wafanyakazi 30 MSD mbaroni kwa wizi wa dawa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mwanza inawashikilia wafanyakazi 30 wa bohari ya dawa Tanzania. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili nalo litakujuza vyema. Hamna mchezo mchezo hapo. Leta mchezo mchezo ndani. Sekta ya utalii yaitoa kimasomaso Tanzania, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Na hapa kuna habari picha inayoonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim akizungumza na mwenyekiti wa chama cha ushirika cha msingi cha Nanjaru Bakari Chua wakati walipotembelea ghala la chama hicho akiwa katika ziara ya kikazi wilayani Ruangwa mkoa wa Lindi hapo jana. Gazeti hili utapata kulisoma mtazamaji ukijipatia nakala asubuhi ya leo, bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu asubuhi nalo linakuletea habari nyingi kemkem, nalo likiwa linaandika ada shule binafsi kilio kila kona. Wazazi walia kudaiwa ada wakati watoto wakiwa likizo ya korona. Baadhi ya wamiliki wataka wasiokubali kulipa waombe uhamisho. Serikali yatoa kauli, yazinyoshea kidole bodi za shule. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili, bila shaka siku ya leo utapata kusoma siku ya leo. Gazeti la Tanzania Daima lafutiwa usajili. Serikali imesitisha leseni ya uchapishaji wa gazeti la kila siku la Tanzania Daima. Nini kimejiri, imekuwaje? Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili utakujuza vyema siku hii ya leo. Wagombea urais Zanzibar waanza kurejesha fomu. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza vyema. Kumekucha. Kumekucha. Sasa jogoo halijaweka Dodoma, limewika Zanzibar. Jogoo limewika Zenji. Ya hayami anarudisha, rudisha weye. Basi ndo walejesha hivyo. Sasa washaanza kurejesha fomu za urais, basi mambo mazuri kweli kweli. Haya, gazeti hili lina muonekano huu mtazamaji wa Jamvi Online TV. Zanzibar, unajua chazi Zanzibar kule kidogo mambo huwa yanakuwa aweni aweni. Mambo huwa yanakuwa aweni aweni bila shaka. Haya, gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo bila shaka nalo likiwa lina habari nyingi na kemkem linakujuza kwa habari kubwa iliyoandikwa siku ya leo, sababu madisi na RC kukimbilia ubunge, ukurasa wa 4. Mheshimiwa akasema tulizike na tulicho nacho, na tulichopewa, hasa vijana lizikeni na hali. Si lizika na hali imekuwaje? Basi wanasema lizika na hali, madisi mnapewa UDC, mnapewa RC, kimbilia ubunge. Membe akoleza moto wa urais CCM yasema hajakomaa. Gazeti hilo utalisoma siku ya leo ukurasa wa 2 wa ndani, jinsi ambavyo limeandika kwa upana na marefu habari hiyo. Serikali yaifutia leseni gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa 2. Kada 24 kuchukua fomu za urais Zanzibar. Gazeti hili ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili nalo la kujuza vyema. Pia kuna habari ambayo imebeba uzito siku ya leo, ikiwa kwa uzito mkubwa kabisa. Zito viongozi wanne ACT walala rumande. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili. Imekuwaje, nini kilitokea? Gazeti la Mwananchi Tanzania la kujuza vyema. Na hapa Dr. Tulia aeleza upinzani ulivyompa changamoto, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili bila shaka. Na hapa kuna habari picha inamuonesha naibu spika Dr. Tulia Ackson akizungumza akiwa jijini Mbeya katika mahojiano na wahariri na vyombo vya habari niseme, akiwa anaongea kwa njia ya mtandao, yani yeye yuko Dodoma, yuko Mbeya, alafu wanaozungumza naye wako Dar es Salaam. Siku hizi mambo teknolojia bwana. Ogopa teknolojia sana, manake ndio inayofanya vitu vya kuogopwa. Ishawahi kunukuliwa hiyo kwamba gazeti hili nalo lilikuwa na muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka ni siku nyingi uhondo. Haya, hizo ndio habari za kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani siku hii ya leo. Kurasa za nyuma kimichezo kunani siku ya leo, tukiwa tuna elekea kuhitimisha katika kurasa za nyuma kimichezo. Naanza na gazeti la Nipashe, nalo linatupashaje kimichezo? Bila shaka linaandika Simba Sports Club Yanga majaribuni bara ni katika vita nyingine ya kusaka pointi 3 muhimu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo imeingia hii leo. Basi michezo itaendelea, michezo kadhaa utapata kujisomea ukipata nakala yako katika gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Safari ya Molinga Yanga yakamilika, gazeti hili linaandika hivyo. Bellingham akaribia kusajiliwa Dortmund. Gazeti hili linaandika siku ya leo, nalo likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii ya leo. Bila shaka Jamvi la Habari Sports nalo likiwa linaandika kwa uzuri kabisa Jumatano ya leo Juni 24, mashabiki wa Yanga wasisitiza hawamtaki Yipe na Molinga. Yeah? Au ngoja niongeze sauti, najua hamjanisikia. Mashabiki wa Yanga wasisitiza hawamtaki Yipe na Molinga.
Molinga. Wanasema Big Daddy. Wenyewe wamuita siku hizi Farujoni. Lakini ipe yena kipa kapasiwa. Yalitokea suliona. Msinifate. Mimi nasoma magazeti. Nyasi za viwanja vitatu kuwaka moto leo. Yanga Dar es Salaam, Simba Mbeya na Azam Kagera. Gazeti hili linasomeka hivyo leo. Ukijipatia nakala ukurasa wa ndani pia utasoma vizuri kabisa ratiba itavyoendelea. Mashabiki zingatieni mwongozo wa afya michezoni, uwanja wa Taifa wasema uongozi. Ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili bila shaka. Manchester City yawanyoosha Burnley 5-0. Jamani we. Yankila Wolper walinifumania na mwanamke mwingine. Yankila Wolper alinifumania na mwanamke mwingine. Ukurasa wa 23, burudani michezo, gazeti la Jamvi la Habari bila shaka ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Wewe unakaa kaa tu chazi hapa kufumaniwa mara moja, yeye kufumaniwa maana yake nini? Haya. Gazeti la Habari Leo asubuhi hii nalo likiwa linaandika siku ya leo ni vita Simba Yanga Azam. Kurasa wa ndani wa gazeti utapata kusoma kwa uzuri, na hapa naona habari picha, yuko Metacha Mnata golikipa wa Yanga, yuko Obrey Chola Chirwa mchezaji wa Azam, naona Meddie Kagere kutoka Simba MK14. Bila shaka gazeti hili litakupa kile kilichoandikwa kwa mapana na marefu. Idris Sultan chupu chupu apelekwe mahabusu, ukurasa wa 21 gazeti hili linaandika hivyo. TOC kuandaa kongamano la michezo Jumamosi, ukurasa wa 23 wa ndani wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likiwa lina muonekano huo. Haya, gazeti la Mwananchi michezo asubuhi hii nalo likiwa linaandika Simba Yanga Azam vitani leo. Ukurasa wa ndani utapata kusoma kwa uzuri. Kaseke afunguka kucheza beki. Ni mnukuu kidogo nikupe uhondo japo kwa uduchu. Anasema mara baada ya kocha Email kuja kuifundisha Yanga, alikuwa akiniambia nina uwezo wa kucheza kama beki wa kulia na hata katika baadhi ya mazoezi huwa ananitumia katika nafasi hiyo. Deus Kaseke anaeleza hivyo, utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Singida kusalia ligi kuu kwa hesabu za vidole. Ikawaje? Pata kujisomea nakala gazeti la Mwananchi michezo siku ya leo bila shaka. Haya. Nikiwa nahitimisha pia katika gazeti la Mtanzania siku ya leo nalo likiwa linaandika bila shaka kwa uzuri kabisa, linaandika ligi kuu bara leo, Simba Yanga Azam nani kuwa mtamu? Nitarudia, Simba Yanga Azam nani kuwa mtamu? Kiulizo kikubwa. Limeandika hivyo siku hii ya leo. Na hapa naona kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi uwanja wa JKT Itende. Tulopita pita kule tunajua Itende kule mahindi sana. Ni mwalimu kidogo. Itende mkoani Mbeya, wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City utakaochezwa leo uwanja wa Sokoine. Haya, hali ya hewa hizi nazo. Hali ya hewa nazo inatisha bwana. Gazeti hili pia nalo linaandika siku ya leo Mtanzania, linaandika Kelly Rowland akutana na baba yake. Kelly Rowland yule alikuwa maarufu sana wimbo wa Nelly. Nelly, Nelly, Ndio hivyo. Maisha yanaenda mbio sana. Kipindi kile tulikuwa wadogo. Minziro ataja vitu alivyoanza navyo mbao. Gazeti hili linaandika hivyo siku hii ya leo. Haya, katika gazeti hili pia mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka tukiwa tunahitimisha katika gazeti la Mtanzania, basi huwa kunakuwa kuna kibonzo cha mzee baba, ambacho kibonzo cha mzee baba huwa kinaandika, kinafurahisha, kinaburudisha wakati mwingine na vitu kama hivyo. Gazeti hili linaandika kibonzo cha mzee baba siku hii. Anasema nasikia Simba wako Mbeya leo. Mzee baba anajibu du, yuko na rafiki yake. Basi rafiki yake anaendelea anamwambia ni kweli wamekwenda na ndege tangu juzi. Basi mzee baba anasema aise. Sasa mzee baba anamaliza, anasema askari wa wanyamapori wanazo hizi taarifa kweli? Basi rafiki yake anasema Simba timu wa wapi wewe? Gazeti hili linamaliza kwenda hivyo. Mzee baba yeye huwa anaharibu taratibu tu kila siku. Haya.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Shukrani sana kwa wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Mimi naitwa Kivumbi Tobias, ukiniita hivyo itakuwa vizuri zaidi. Asante kwa Chazi nyuma ya kamera. Kwa wakati mwingine, bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.